Kwenda kushuhudia mchezo kati ya Young Africans Sports Club na Azam FC. Mechi zao za mwisho Yanga alipata ushindi japo wengi walibeza ushindi ule, lakini mechi inakwenda kupigwa leo. Niko na shabiki wa Yanga hapa, atajitambulisha kisha atazungumza pengine maoni yake kuhusiana na mchezo. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Boniface John almaarufu Boniface Sea. Unajua huu ni mchezo wa mpira. Alafu wewe unaposema kwamba mwishoni sisi tulipata ushindi mwembamba ni uongo.
Nirekebishe kidogo. Hayo ni maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa, kwa hiyo na mimi nimeyasema, pengine na wewe uliyasikia na pengine ukawa na lolote kuzungumza kuhusiana na hayo maneno.
Ndio maana hapo naweka sawa. Unajua ushindi wa goli mbili sio ushindi mwembamba wala sio ushindi mdogo. Kwa hapo mimi naweka sawa. Alafu ukija kwenye uhalisia, mimi napokutana na Azam kwa miaka ya hivi karibuni, yani huwa nakuwa sina pressure. Japokuwa mimi natambua mchezo wa mpira unakuwa na mambo mengi, kuna kushinda, draw na kufungwa. Hilo lote mimi nakuwa nalipokea vizuri kwa sababu mimi ni shabiki wa mpira, ukiacha kuwa shabiki wa Yanga. Lakini kwa uhalisia na Yanga na Azam ni vitu viwili tofauti. Quality ya wachezaji mmoja mmoja, ukiangalia wao na sisi ni tofauti. Najua leo watakuja kwa kutaka kujitahidi sana angalau wapate matokeo kwa Yanga, lakini itakuwa vigumu sana.
Kwa hiyo hii mechi moja kwa moja matokeo yanaamuliwa kwamba Yanga anashinda.
Hiyo bishi hakuna. Mimi na Azam ndio wetu wa Kikristo na kuachana kila rahisi haiwezekani. Leo lazima tena nimuonyeshe kwamba mimi ni nani.
Lakini Faisal Salum yupo.
Faisal Salum mpaka watu wanamjua, wewe ndugu mwandishi unamtambua, Yanga ndio aliyofanya atambulike. Kwa hiyo kama mimi ndio baba yake niliyofanya atambulike, hawezi kunitisha.
Lakini Faisal Salum ni kama ana kisasi na Young Africans Sports Club.
Kwanza Faisal Salum tukiacha yote ni mchezaji mzuri. Ila huwezi ukamletea kisasi baba yako. Faisal Salum ni baba yake. Yaani atajitahidi kufanya kisasi, atajitahidi kufanya vitu vyote anataka kufanya, lakini hataweza kwa sababu mimi niko imara zaidi.
Ondoka ondoka yake Faisal Salum Young Africans Sports Club ndicho kitu ambacho kinamfanya Faisal Salum atake kuwaadhibu. Huoni kama labda pengine vile mlivyoachana na Faisal Salum itakuwa ni sababu ya yeye kukataa undugu wenu?
Unajua hivi vitu viko in deep sana. Faisal yeye kuondoka kwake chanzo kikubwa sana ni maslahi tu. Hamna kitu kingine. Kwa hiyo maslahi yanamtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Ameona kule kuna maslahi, kaenda. Mimi naamini siku moja atarudi kwa sababu hapa ndo nyumbani kwake.
Lakini ilikuwa ni pasua kichwa kwenu kwa mashabiki wa Young Africans Sports Club pamoja na viongozi kuondoka kwa Faisal Salum.
Hamna. Yanga ni taasisi mzee. Yanga imeshakuwa na wachezaji wengi wazuri. Faisal ukisema uwataje katika wachezaji waliopita Yanga katika nafasi yake wazuri, unaweza ukamkuta wa 10, wa 15. Kwa hiyo walishapita wengi wazuri.
Tuje hapa kwenye takwimu. Young Africans Sports Club mechi 5, Azam FC mechi 5. Young Africans Sports Club kapoteza mechi moja huku Azam FC kasare mechi moja, na malalamiko yalikuja kwenye ile mechi ambayo amesare ni kama alishinda, walifanikiwa kufunga goli lakini lilihesabika kama ni offside. Kwa upande wako huoni kama hizi takwimu zinawabeba Azam FC kushinda mchezo wa leo?
Yaani offside ilikuwa kwenye mchezo upi? Dodoma Jiji. Sasa hapo unamzungumzia Dodoma Jiji. Unapoizungumzia Yanga mzee, unazungumza Tanzania. Yanga ndo ambayo timu ya kwanza Tanzania hii. Kwa hiyo unapoizungumzia Yanga unatakiwa uizungumzie kwa mapana. Dodoma Jiji ni watoto sana. Kwa hiyo ukiwazungumzia Dodoma Jiji na sisi ni vitu viwili tofauti. Kwa sisi tuna uhakika kutoka na ushindi.
Kwako wewe unaona hii mechi ni ngumu ama ni rahisi?
Hamna. Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mshabiki wa mpira ukiacha kwamba mimi ni shabiki wa Yanga. Mpira hujawahi kuwa rahisi. Mpira siku zote ni mgumu, ila najiona mimi na Azam kwamba mimi lazima nitakuwa zaidi ya Azam na nitapata ushindi. Ila mchezo wa mpira ni mgumu vile vile.
Tuje tukoti hapa, Ghalibu Mzinga, huyu mchambuzi mkubwa sana hapa nchini kwetu, alidai kwamba kwa takwimu zake ambazo amezitafuta msimu uliopita mechi ambazo zilikuwa tough sana ni Yanga anapokutana na Azam. Mechi zote mbili zilikuwa ni miongoni mwa mechi ngumu sana na Yanga walipata matokeo kwa mbinde sana. Kwa upande wako pengine takwimu hizi tunazizungumziaje?
Ni kweli tunarudi pale pale kwamba mchezo wa mpira ni mchezo mgumu na Azam vile vile ni timu nzuri. Sio kwamba labda naongea hivi naibeza Azam ni timu mbovu, hapana. Azam ni timu nzuri na inacheza vizuri, mechi zake zote nimeziona, lakini inapokutana na Yanga sasa, naizungumzia Yanga, Azam kupata ushindi inakuwa ni nadra sana, kwa sababu hata takwimu nilizonieleza hapa zinajieleza kwamba mimi ni zaidi ya Azam.
Ukija kwenye afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe alidai kwamba Yanga mtapoteza sana mechi msimu huu, na miongoni mwa mechi ambayo mnaweza mkapoteza na msiamini mechi ya leo. Pengine hii kauli haiwavunji moyo nyinyi mashabiki wa Young African?
Hashim Ibwe anacheza namba ngapi? Hashim Ibwe sio mchezaji mzee. Hashim Ibwe ni muongeaji tu, ni mtu wa kuongea, kuhamasisha watu waje uwanjani, timu yake ipate hamasa, wachezaji wake, lakini yeye mwenyewe kama mwandishi wa habari akikaa peke yake anajua kabisa kwamba pale Yanga kuna Yao, kuna Mudathiri, kuna Aucho, kuna Mzize, yani wale watu wakiwataja tu yeye, na kwa sababu yeye binafsi mpira anaujua, akikaa peke yake anajua pale kazi ipo. Kwa hiyo yeye ni mtu muongeaji, mwache aongee.
Ni kweli Young Africans Sports Club sio level za Simba?
Kwa lipi? Kwa sababu ukija kwenye vijana kariba ya umri wangu walio chini yangu mimi, wengi utakuwa unahadisiwa tu 93 sijui, kwa sababu 93 ilikuwa kama unavyoona haya mashindano yao. Yaani unaitwa tu we fulani njoo, we fulani njoo, we fulani njoo. Tujaribu kwanza. Ya ni majaribio. Kwa hiyo hata 93 ilikuwa majaribio wanaosema. Lakini sasa hivi umeiona Yanga imefika fainali. Yanga imecheza fainali, imemfunga Mwarabu kwao. Ukinitajia mara ya mwisho Simba kumfunga Mwarabu na hisi sijui 2003 2004 kitu kama hicho, tena kwenye penati. Lakini Yanga ishatoa Mwarabu, mwenyewe unajua Mwarabu wote inapiga kwake. Kwa hiyo kuniambia eti level ya Simba na Yanga, hayo ni maneno yao tu. Lakini Yanga ndo timu bora na Yanga ndo itabadilisha mpira katika nchi hii.
Wao wanadai kwamba nyie sio level zenu kwa sababu wao tayari wapo AFL, na AFL ni ligi ambayo inawachukua majiant wa Afrika. Ndio kitu ambacho kinasababisha labda pengine wajiweke tofauti na nyie.
Nini maana ya giant? Giant kwenye mpira ni kama mtu ambaye kashafika fainali, mtu ambaye alishachukua kombe. Ukimzungumzia Simba nikafika tu robo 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 mara nne, ukijumlisha unapata kilo. Labda kwa sababu hiyo. Lakini ukizungumzia giant, Simba hayupo. Majiant wapo wengi ambao wameshachukua kombe la Afrika, wameshachukua nani shirikisho, lakini kwenye hii mashindano hawapo. Hiyo wameamua tu kujaribu kwamba tunaanza sasa, tuangalie haya mashindano yatakuwaje. Kwa hiyo wakaamua kuita tu wewe wewe wewe, kama kuna watu wengi mtaani wana CV, lakini unakuta kuna mtu kaitwa tuna ndugu yake bana, njoo ufanye kazi hapa.
Unataka kusema AFL ni kama Simba wamechomekwa chomekwa?
Ya wamechomekwa kwa sababu kama nilivyokuambia kuna watu ambao washachukua ili kombe la Afrika, washachukua shirikisho, lakini kwenye kombe hili hawapo. Sasa ukubwa wa Simba unakuja vipi?
Lakini wao wametumia vigezo vya muda mrefu, si labda vigezo vya msimu mmoja.
Muda mrefu wa kufika wapi?
Fainali mara nyingi zaidi.
Unajua hata ukisoma kuanzia darasa la kwanza mpaka unafika chuo, kuna sehemu zake unatakiwa ufike. Unasoma la kwanza mpaka la saba, pale ni mwisho unajua. Unasoma la saba mpaka form 4, pale ni mwisho. Form 4 mpaka advanced form 6 pale ni mwisho. Mpaka chuo ni mwisho. Kwa hiyo sasa unapozungumzia kwamba Simba ambaye hajawahi kufika mwisho wa mashindano yoyote ya hapa, wewe hata nikikuuliza kwa umri wako kwamba Simba ulimuona wapi kafika mashindano yoyote mwisho, kwamba yeye ndo kafika mwisho, hakuna. Kwa hiyo mimi bado napinga kwa hilo swala na muda utajieleza.
Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally alidai kwamba hata ikitokea Afrika wakaanzisha michuano ambayo inataka timu mbili tu, Simba nao watakuwepo. Labda pengine wewe cha kuzungumza kuhusiana na hili.
Ndio maana anasema watu kama hao tusiwazungumzie sana kwenye mpira wetu, kwa sababu Ahmed Ally taaluma yake ni mwandishi wa habari, lakini sasa hivi hayupo kwenye habari kwamba ya kwenye TV kuwajulisha watu kwamba kuna matatizo au vipi. Yupo kwenye sehemu ambayo hata kama itafanya vibaya, Ahmed Ally yeye atabidi asifie tu sehemu hiyo, kwa sababu ndio sehemu inampa kula, inampa kila kitu. Kwa hiyo mimi sishangai kwa Ahmed Ally kuongea hivyo, na sipendi kumzungumzia kama nilivyosema kwa Hashim Ibwe. Hawa ni watu wa kuongea, kwa hiyo anaweza akaongea lolote. Tuache tu mpira ndio useme.
Tugusie kidogo AFL ambapo Simba Sports Club wako kule nchini Misri. Unadhani wanaweza wakapata matokeo na kufanya waendelee hatua inayofuata ya nusu finali?
Mzee, iko kiama. Iko kiama kwa sababu swala la Simba kama nilivyokuambia kupata matokeo kwa Mwarabu kwa ushindi kwa kumbukumbu yangu 2003 2004, yani kumfunga Mwarabu kwenye nchi yake 2003 au 2004. Kwa hiyo kwa takwimu hizo tukiangalia, itokee tu bahati kwamba kunguru kanyia manati, ila kuniambia kwamba Simba anaenda kumtoa Ahali kule. Da. Hey, mbingu na ardhi mzee.
Kwa hiyo tusemaje sasa?
Over.
So Hiyo Simba wameisha.
imeisha. Imeisha mzee. Utakuja kunihoji tena.
Nikushukuru sana.
Asante sana.